Katika mahojiano maalum, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited, Joseph Rwegasira, yenye jukumu la kuzalisha na kusambaza jezi za Simba Sports Club, amesema uzinduzi rasmi wa jezi hizo utafanyika Jumatano ya Agosti 27.
Kwa ni siku muhimu sana kwa Simba Sports Club pamoja na Jayrutty Investment East Africa Limited kama wazabuni ambao tumepata hii kandarasi ya kudesign, kutengeneza na kusambaza jezi zote za Simba Sports Club na vifaa vyote vya michezo vinavyohusisha nembo ya Simba Sports Club kwa miaka 5. Kwa hiyo kulingana na kandarasi yetu sasa ndio tunaanza rasmi. Kwa huu utakuwa ni uzinduzi, tutaenda kuitumia katika msimu mpya mwaka 2025 2026. Kwa hiyo tarehe 27 ni siku muhimu sana kwa sababu sasa ndio pale ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wataenda kuona jezi mpya ambayo itaenda kutumika na timu yao ya Simba Sports Club.
Wakati mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini wakisubiri kwa hamu kuona ubunifu wa jezi hizo, taarifa nyingine njema ni kwamba basi zuri jipya la kisasa la timu hiyo tayari limekamilika na muda wowote kuanzia sasa linataraji kuwasili hapa nchini.
Kulingana na mkataba wetu ambao tuliingia na Simba Sports Club, swala basi ni kwamba nitakiwa nilete mwezi wa 11 Novemba. Leo hii tuko August, si ndio? Kwa technically na miezi 3 bado ya kuleta basi. Ila nikamwambia I will do my best, na kwa sababu linaendelea vizuri, liko vizuri. Nadhani by mwezi wa 10, mwishoni mwezi wa 10 basi litakuwa limefika. Na sio tu basi la kawaida, ni basi zuri. Itakuwa basi zuri sana. Na wana Simba watalipenda. Haitakuwa mabasi kama mnayoona ya kawaida ya wachezaji. It will be kitu cha tofauti. Yeah. I don't want to spill out the beans, kupasua siri kwamba litakuwaje, but nawahakikishia ni basi zuri, zuri sana.
Mbali na hayo, Rwegasira amezungumzia pia mipango ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Simba Sports Club, hatua inayolenga kuimarisha miundombinu na hadhi ya klabu hiyo ndani na nje ya taifa hili.
Swala la uwanja tukasema tunaanza kudili na utengenezaji wa uwanja mwezi wa kwanza ya January 2026. Kwa at least hapo nitakuwa tayari nimeshakaa kuanzia mwezi wa 7 mpaka January, tayari kuna muda ambao ni considerable ambao tunaweza tukaanza ukarabati wa uwanja wetu. Na nikuhakikishie tu michoro, wataalamu, zile preliminary zote zimeshakamilika. Zote. Wataalamu wa kuchora uwanja, sijui nini nini. Hapo tunajadili tu mambo ya initial cost na vitu vingine, yani ili watu waanze. Na nikuhakikishie after 2 weeks, labda wiki moja ijayo, kuna watu tayari kuna kazi wanaanza kufanya katika kufanya leveling ya uwanja. Mtaona, nadhani Simba watashare na nyinyi. Kwa swala la uwanja linaenda vizuri. Tuko kwenye matayarisho na maandalizi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.